Mtazamaji wa Global TV, ni kualike tena katika kijiwe rasmi cha Kombe la Dunia mwaka 2018 kwa udhamini mkubwa wa magazeti pendwa yote, namaanisha Amani, namaanisha Ijumaa Weekend, namaanisha Champion, Sports Extra, ambapo hivi sasa ukinunua gazeti lako una nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki na zawadi zingine. Mwisho kabisa wa kipindi hichi nitakwambia kwa namna gani unaweza ukashinda zawadi hizo baada ya kununua gazeti lako pendwa kutoka Global Publishers. Kennedy, tumeangalia raundi ya kwanza michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2018. Timu za Afrika zijafanya vizuri. Tukizungumzia Misri na Morocco ambazo watu wengi walikuwa wanazipa nafasi ya kufanya vizuri. Kwa nini hazijafanya vizuri, Kennedy? Kwa haraka haraka.
Kwanza tuanze na Misri. Misri wana vijana wanaowategemea sana, kama mtu kama Mohamed Salah anachezea klabu ya Liverpool, amesaidia timu kufika fainali ya UEFA Champion na amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu, na mtu kama Hegazi anachezea West Bromwich Albion, na mtu kama tena Mohamed Elneny wamewasaidia timu sana.
Sasa tukiangalia Mohamed Salah hajacheza mechi ya kwanza na matokeo yakawa mabovu, na akacheza mechi ya pili matokeo bado yakawa mabovu. Unahisi mchango wa Mohamed Salah kwenye kikosi cha Egypt mwaka huu ulikopo na tija?
Mimi kama mimi, hiyo mchango wa Salah ilikuwa hitajiki sababu ilikuwa yuko kwenye injury, amefusiwa.
Alikuwepo kwenye nje. Sasa tunaona kwamba Misri bila Mohamed Salah watu wengi wanasema kwamba haiwezi ka survive, haiwezi kafanya vizuri. Unahisi Mohamed Salah ndo engine au ndo mtu muhimu zaidi kwenye timu ya Misri?
Mimi sioni kwa kweli kwamba ndio injini ya timu.
Ni nani ambaye unahisi ni wa muhimu?
Misri wana wachezaji wazuri, wana mtu kama Mohamed Elneny anaongoza kiungo, na bado tena kuna mtu kama Hegazi. Hegazi anaongoza beki, anacheza klabu ya West Bromwich Albion ambao wameshuka daraja. Lakini
Kwa hiyo unaweza kusema ni kwa sababu gani hawajafanya vizuri Misri?
timu za Afrika
Hasa Misri na Morocco, kwa nini hawajafanya vizuri?
hawana pumzi, pumzi dakika za mwisho zinakata.
Ina maana hawajafanya mazoezi au ni nini hadi wanaingia kwenye hii michuano?
Ukiangalia kitu yenyewe kilichochangia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio.
Umechangiaje?
Kwa ajili ukiangalia hawafanyi mazoezi vizuri, sababu ukiangalia walikuwa wamefunga.
Kwa hiyo hawakufanya mazoezi vizuri wakati wanajiandaa na hizi finali, si ndio?
Ndio.
Ndio maana unakuta mwishoni pumzi inafanyaje? Pumzi inakata.
Zinakata.
Okay, tukiwaangalia hawa ndugu zetu wengine wa Morocco, wao kwa nini na wenyewe hawajafanya vizuri japo kwa Afrika tulitegemea ndio timu ambayo ingekuwa kipaumbele kutuweka juu sisi kama Waafrika.
Morocco wana timu nzuri, wana kipa beki ambao anachezea huyu Benatia ambao anachezea klabu ya Juventus. Ameonyesha jitihada, anakaba, analinda, na mtu tena kama Nurdin Amrabat anasaidia hiyo kiungo. Wana mtu tena kama Hakimu anaochezea klabu ya Real Madrid. Na kwenyewe timu za Arabic wanajitahidi, lakini kitu kinachowaponza ni hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko timu nyingine.
Okay, kwa hiyo tunataka kuona kwamba timu nyingi za Afrika kinachowagharimu ni kuwa na wachezaji mmoja mmoja ambao wanawategemea, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hii ni kwa Afrika tu au kote?
Kote
Kote kivipi yani?
hata huko Ulaya wanawategemea wachezaji wao timu mbalimbali.
Mfano
Mfano Lionel Messi ambaye anachezea klabu ya Argentina, lakini hajaonyesha makeke sana. Yeye Messi hapo anacheza kwa kutaka kuvunja rekodi ya Ronaldo aliyofunga hat-trick, ndo amepaniki. Na mtu kama Cristiano Ronaldo wa Ureno amesaidia timu mpaka sasa hivi yeye ndo anakuwa top score, kwenye top score yeye ndo anakuwa wa kwanza. Amefunga hat-trick na juzi tena akafunga goli moja. Na mtu tena kama Harry Kane anaichezea klabu ya England, naye ameshafunga magoli mawili.
Nigeria kwa nini haifanyi vizuri? Na tunaona ina wachezaji wengi wanacheza nje ya nchi ya Nigeria kwenye ligi kubwa mbalimbali. Kwa nini hawafanyi vizuri?
Nigeria tuanze tu hapo kwanza. Nigeria wana wachezaji wazuri wanaocheza nje ya nchi wengi. Ukiangalia
Kwa nini sasa wapo wachezaji lakini hawafanyi vizuri?
kwanza tuanze ukiangalia Nigeria wana wachezaji wanaocheza nje ya nchi kweli, yani Nigeria wachezaji wao wanataka kuonyesha kiwango chao binafsi ili wapate soko nzuri, wauzwe kwa bei ghali na waende timu kubwa. Kwa hiyo wanacheza kibinafsi zaidi.
Wachezaji gani watatu wa Nigeria ambao unaamini kwamba Bado wana deni la kuitumikia timu ya Nigeria kwa kiwango walichoonyesha, bado hawajafikia kule ambapo wa Nigeria na Waafrika walikopo watazamia wangekifanya kwenye kombe la dunia.
Nigeria wana wachezaji wazuri. Naweza mimi nikawataja watano kama sio sita. Kuna mtu kwa kwanza kama Victor Moses, anacheza klabu ya Chelsea, amepambana Chelsea, anafunga, lakini kwenye timu ya taifa nashangaa sana Afrika. Yaani mtu anacheza beki alafu anaenda kuwekwa kwenye forward.
Unashangaa ni Afrika tu ndio inatokea hiyo.
Lakini siwezi kumlalamikia kocha sababu wenyewe alivyokuwepo Liverpool alikuwa yeye anacheza kama forward. Ya pembeni, na mtu kama Ahmed Musa. Ahmed Musa ni kiungo, amesaidia Leicester mpaka sasa hivi ligi inakuwepo ni mapumziko kwa ajili ya kombe la dunia, amesha assist magoli 16.
Leicester City.
Alafu tena mtu kama Ndidi. Ndidi ni rafiki yake sana, ni swaiba yake Samatta sana. Kwa ajili ukiangalia Samatta ilikuwa ndio chaguo la kwanza kwenda Leicester, lakini Ndidi akamuwahi, ni marafiki sana. Ndidi ana mchezo mkubwa, ana mchango mkubwa sana hapo Leicester, lakini kwenye timu ya taifa namshangaa sana, hajaonyesha bado makeke. Na mtu tena kama Mikel Obi, Mikel Obi amesaidia timu alivyokuwepo tangu Chelsea, akaja akauzwa akaenda huko China. China kwanza ligi ni ngumu sana kufuatilia mchezo wa China sababu ni ngumu sana, hamna maskauti, ni ngumu sana kuwauza kutoka.
Kwa hiyo kuna uwezekano China akaenda kuua kipaji chake.
Ndio, ni wanaenda China kutafuta hela.
Hela tu, lakini sio kukuza kipaji. Tukimalizia na Senegal. Senegal tumeona timu ambayo imetoa kimasomaso kwa ushindi wake wa mechi ya kwanza ambao walishinda goli 2 dhidi ya nani?
Alimfunga Poland.
Poland. Tunaporudi kwenye raundi ya pili tutarajie nini? Senegal wataendelea kumaintain hicho walichokifanya, na kama wataendelea kumaintain na kufanya vizuri, kitu gani ambacho kinawachagiza wao kuendelea kufanya vizuri?
Kwanza Senegal wameonyesha. Nimefurahia sana mchezo wa Senegal. Lakini niliangalia mechi kuanzia dakika ya 50. Wameonyesha kweli kiwango. Vijana wanajituma, wanacheza kitimu zaidi. Mtu kama Sadio Mane anajituma, achezi kama Liva. Akicheza kama Liva alikuwa anafunga, anapiga mashuti tu yeye, alengi goli, lakini kwenye timu ya taifa anahakikisha vijana wanapambana, wanafunga. Ukiangalia ameassist magoli mawili kwenye mechi. Wanacheza sana Senegal kitimu, wamejitahidi sana. Kwanza ukiangalia wana kocha mzawa amewasaidia na wajua vijana, wana mtu tena kama Niang, Koulibaly, wamejitahidi sana Senegal.
Watu wanasema kwamba Mane ikitokea ameumia Senegal haiwezi ikatembea, ni kweli?
Sio kweli. Kwa ajili ukiangalia yani Mane lakini ni captain. Captain wa timu ya taifa Senegal ni Mane, lakini wana mtu tena kama Koulibaly, wana vijana sana tegemezi. Kwa hiyo Senegal watapambana, lakini Mane hawezi kupata injury, ni ngumu sana.
Okay bana, kwa siku ya leo katika kijiwe rasmi cha kombe la dunia, mimi nimshukuru tu uwepo wa Kennedy hapa. Shukrani sana. Lakini tukwambie kwamba endelea kutazama Global TV kwa udhamini wa magazeti pendwa. Hem, tazama hapo ujue ni kwa namna gani ambavyo ukinunua gazeti lako unapata zawadi yako. Mimi ni mjeshi siyekuwa na vile, lakini na nyota kutazama nawe kupitia Global TV. Ahu.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.